Jana na wengine watatu kujeruhiwa baada ya gari aina ya Mitsubishi Fuso Tipa lenye namba za usajili T992 BRH walilokuwa wakisafiri nalo wakitokea kijiji cha Kisomachi kuelekea Uchira likiwa limebeba mawe kuacha njia na kugonga nyumba kisha kupinduka katika kijiji cha Uchira wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Mwandishi wetu Tadei Masawe anaripoti kutoka mkoani Kilimanjaro.
Baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo wamesema gari hilo lilikuwa kwenye mwendo kasi kwenye barabara itokayo shule ya sekondari Uchira majira ya saa 9 alasiri, kisha likavuka barabara kuu itokayo Moshi kuelekea Dar es Salaam na kugonga nyumba ya Samuel Koka na kujeruhi watoto wawili ndani ya nyumba hiyo.
Gari imeingia mpaka chumbani, ikamwaga yale mawe yote kule chumbani. Sasa wale watoto wawili ndio wametolewa wakapelekwa hospitali, hawajaumia sana, lakini wale waliokufa alikufa dereva, akafa na kijana mmoja, lakini yule konda naye haja nani sana, yeye amebaki anaendelea vizuri, hakuumia sana.
Naye mwanamazingira wa shule ya sekondari Uchira Haji Msofe amesema awali lori hilo lilikuwa likipakiwa mawe kwenye shamba la shule bila idhini ya shule, na kwamba alitoa taarifa kwa mwalimu mkuu, na walipojaribu kufuatilia walikutana na gari hilo na dereva alikataa kusimama na kuwapita kwa kasi.
Umepakia mawe katika eneo la shule, nikapanda nikawakanya, hawakunijibu, wakaendelea kupakia haraka haraka. Nikateremka haraka haraka nikafika mpaka shuleni nikatoa taarifa kwa mkuu. Sasa bahati nzuri ile gari nilikuta tumesema pale ni tukalisimamisha, wakakataa, wakatuwashia taa, wakapita spidi. Wakapita spidi ndio ukasikia ile gari limedondoka.
Kamanda Moita amewataja waliofariki dunia kuwa ni dereva wa gari hilo Francis Ngowi na abiria Anderson John pamoja na abiria mmoja ambaye jina lake halijafahamika. Pia kulikuwepo na majeruhi watatu, Daniel August ambaye ni abiria, Jacqueline Eliamu na Irene Samuel ambao ni watoto wa mwenye nyumba.
Uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba gari hili lilikuwa kwenye mwendo kasi na ndio maana liliweza kupaa. Kuna eneo ambalo lina mteremko, hata majani alikukanyaga likaenda kuvamia hiyo nyumba.
Kwa mujibu wa taarifa za Kamanda Moita, miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya KCMC na majeruhi pia wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali hiyo. Kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.